بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Mutaabid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى. Tuendelea na الباب الثالث في الصدقة، فضل الصدقة. قال رحمه الله تعالى: وروى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يتصدق أحدكم بتمرة من كسب طيب إلا أخذها الله تعالى بيمينه فيربيها كما يربي أحدكم فلوه أو قلوصه حتى تكون مثل الجبل أو أعظم. متفق عليه. قال رحمه الله: الفلو المهر، والقلاص فتيان الإبل، واحدها قلوص. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: قوله صلى الله عليه وسلم: لا يتصدق أحدكم بتمرة من كسب طيب، وفي رواية: لا يتصدق أحدكم بعدل تمرة. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hatoi sadaka mmoja wenu wa tembe ya tende, yani tende moja tamra, katika chumo la halali. Hatoi mmoja wenu sadaka ya tende moja kwa chumo la halali. Katika riwaya, la yatasaddaqu ahadukum bi'idli tamra, kwa kile ambacho kiwango chake ni kama mfano wa tende moja, kwa kitu chochote kile. Afada alhadithu biriwayatayhi anna man tasaddaqa bitamratin au bima yuadilu tamrata min ta'amin au sharabin au malin au nahwi dhalika fala yakunu khasan bitamr. Hizi hadithi kwa riwaya zote mbili, au hii hadithi kwa riwaya zote mbili, yatupa faida kuwa mwenye kutoa sadaka ya tende moja au kile kinachokuwa sawa na tende moja katika chakula au maji au mali au mfano wake. Kwa hivyo hii sadaka si hasa kwa tende peke yake, chochote kile. Wa innama almuradu anna man tasaddaqa bitamratin au tasaddaqa bima yuadiluha, alitoa sadaka ya tende au kile ambacho ni sawa na tende. والمراد أيضا أن من تصدق بشيء قليل, na hapa maana yake pia ni kuwa mtu anayetoa sadaka hata kama kile anachokitoa ni kichache kidogo, fa inna Allaha yudha'ifuhu li sahibihi, basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala kile kichache anachokitoa hukifanya kikawa ni kingi kwa yule mwenye kutoa. Ikiwa hauna kitabu mbele yako, kuna vitabu hapa nimeviweka, sivione vikitolewa. Nimeta vitabu hapa kama takriban 10 nilikuwa vatolewa kwa wale ambao wana vitabu. Alafu Abu Hudhaifa, nitafuteni vitabu, msikae bila vitabu. Kitabu kiko katikati. Una kitabu? Unacho? Oh, sikuona ukishika, naona angalia kule. Ha? Harusi itakuja, usijali. Naona wazubaa, ndio maana nikasema hivyo. Ikiwa mtu ana kitabu kiko hapa, inshallah chukue. Barakallahu fikum.
طيب، قال فإن الله يضاعفه لصاحبه. Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho atakitoa atakifanya maradufu, bimaana atakikuza kwa yule aliyetoa. ويربيه له حتى تكون هذه التمرة الواحدة أو ما يعادلها مثل الجبل يوم القيامة. سبحان الله. Allah atailea ile sadaka yake, atailea mpaka hii tende moja au kile ambacho ni mfano wa tende moja katika kima chake kitafikia hali ya kuwa mfano wa jabali siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama aenda kulipwa mbele ya Allah, alipo kiwango kikubwa mno. Lianna Allah yurabbiha wa yunammiha lisahibiha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hulea ile sadaka, huilea mpaka ikawa kubwa kiwango hiki. وهذا فيه أن ثواب الصدقة مضاعف. Hapo kuna faida kwa thawabu ya sadaka hulipwa zaidi mara nyingi. Wa anna fi sadaqati baraka, na kuwa katika sadaqa kuna baraka. Wa annaha tanmu li sahibiha, na ile sadaqa mtu anayoitoa Allah subhanahu wa ta'ala huikuza na kuilea ikawa kubwa. Wayajiduha yawm alqiyamati adhafan mudha'afa, na siku ya kiyama ataipata sadaka yake ikiwa imekuzwa mara nyingi sana. فإذا كانت التمرة الواحدة أو ما يعادلها يجدها المرء يوم القيامة مثل الجبل، فكيف بمن يكرمه الله بأنواع من الصدقات محتسبا طامعا في أجر الله وعظيم ثوابه. Sasa pima kwa mfano hii tende moja ataipata mja siku ya kiyama mfano wa jabali. Vipi yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu kutoa aina mbalimbali za sadaka, chakula, pengine amejenga kisima, watu wana maji yale wafaidike na yale maji, au pengine amejenga msikiti akasaidia maskini, yani sadaka mbalimbali Allah akamkirimu kuwa huyu bwana amezitoa. Huyu akiwa azitoa akitarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waonaje malipo yake atakayoyapata mbele ya Allah, namna atakavyokuwa makubwa. قوله من كسب طيب، هذا القيد فيه أن النفقة التي ليست من كسب طيب ليست مقبولة. Kuna faida hapa kuwa sadaka ambayo si katika chumo la halali, chumo zuri, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال بعده ولا يقبل الله إلا الطيب في رواية البخاري. Na Allah hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri cha halali, ndio Allah akubali. وبهذا القيد يجب أن تكون النفقة من كسب طيب، أي دخلت عليه هذه التمرة أو غيرها من المال من طريق حلال ومباح، بمعنى imemwingilia ile mali yake ikiwa ni tende moja au mfano wake katika chochote kile, iwe ni katika mali iliyoingia kwake kwa njia ya halali, njia iliyo mubah. Usiibe alafu ukatoa sadaka. Kuna watu waiba kisha toa sadaka, kisha wajiona wamefanya kazi nzuri. Kuna wengine huiba haswa kwa nia ya kutoa sadaka. Jamaa aiba kwa nia ya kutoa sadaka. Kuna mmoja ameshikwa hawa hackers, unajua hackers wale waiba kwa kompyuta. Anaiba huyo, Tena kijana wa Kiislamu pia kompyuta, pesa zaingia tu, kisha sema zipeleka Palestine. Sio fahamu zile pesa mamilioni, kweli mamilioni ya madola. Atafutwa huyo mtu ameibia watu kweli kweli, atafutwa sema yeye mimi naiba katika nchi hizi kama Israel, Amerika, wapi, kwa sababu wao si maadui hao. Sasa yeye waiba huko asema, lakini si kwa ubaya, mimi nachukua hii na wapa ndugu zangu wa Palestine. Da, hii njia unayochukua ni haram. Hata kama mtu ni adui yako, haifai kumfanyia khiana, haifai kumuibia. Kwa hiyo maadamu imeingia kwako kwa haramu, basi hata ukaitoa sadaka, ile sadaka ikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili pia utaliona kwa baadhi ya wale ambao riba imerundika katika akaunti yake. Kutakhalas na ile riba ni kuwa ni lazima aitoe yote, lakini asitarajie kuwa kuna thawabu yoyote ataipata. Pengine ikiwa thawabu ataipata ni kwa nia yake ya kuwa hataki mali ya haramu, kuwa ameitoa ile mali ya haramu, ile ndio thawabu anayoipata, kuwa amemwogopa Allah, hakula haramu, akaitoa ile riba. Lakini kile kinachosaidiwa na ile riba, ikiwa alijenga barabara, alijenga vyoo vya msikiti, afanya nini, ile haiji thawabu hata moja kwake. Kwa nini? Sababu Allah hakubali isipokuwa kile kilichokuwa halali. Sasa kuna baadhi ya watu hii riba kwa mfano imerundika kwake milioni kadhaa, eti aichukua, kazi yake nini? Kama mtu ana shida katika biashara yake, ahitaji milioni 1 aikuze biashara yake, amwambia chukua, lakini utaregesha. Kisha amkopesha, kisha iregesha, kisha kiregesha, iregesha ati ana akaunti yake special ya riba tu, yani riba zake zikusanya pale, na zile riba pia zazaana tena riba nyingine juu yake. Sasa hii kazi gani? Hii kazi yote haramu ifanye mwanzo mpaka mwisho haramu. Alafu kibaya zaidi ni uje uondoke duniani kisha upate watoto hawamchi Allah. Subhanallah. Hata ukasema mimi lakini nishawahusia, si uitoe wewe, malizana nayo. Mtu asema mimi nishawahusia watoto wangu kuwa hii account hii wasiguse hata nikifa mimi. Subiri ufe uone. Watu watakwambia tulikwambia uweke. Sisi wenyewe tuna taabu hapo kukopesha watu nini. Watazichukua wazile. Usiseme watoto wangu hawezi kufanya hivyo. Hii mali ina ushawishi mkubwa sana kwa watu, na ndiyo maana imekufanya wewe usiitoe hiyo riba. Katika alama za kuonyesha watoto wako pia waweza kuila hiyo, ni kuwa wewe mwenyewe unaona uzito kuitoa, waizuia. Kwa hii ni hatari sana, mtu achunge sana swala hili. Tayib, qala قوله من كسب طيب في رواية البخاري. وبهذا القيد يجب أن تكون النفقة من كسب طيب، أي دخلت عليه هذه التمرة وغيرها من المال من طريق حلال ومباح. أما لو دخلت عليه من غش أو ربا أو سرقة أو غيرها من الطرق المحرمة فإنها غير طيبة. أما ikiwa ile mali imeingia kwake kwa ghushi, jamaa amewafanyia watu ghushi apata mali, au kwa njia ya riba, au kwa njia ya wivi sarika, na njia nyinginezo ambazo mwazifahamu katika njia za haramu, basi mali kama hii haitaitwa ni tayyiba, bali itakuwa ni mali ya haramu. Fala takunu maqbula, hii haikubaliwi mbele ya Allah, lianna Allah la yaqbalu illa at-tayyib, Allah hakubali isipokuwa kile ambacho ni halali. Kwa mtu aweza kutoa pesa nyingi za haramu zisikubaliwe, mmoja akatoa shilingi moja tu ya halali, Allah akaikubali. Si masala ya wingi wa mali unaoitoa au uchache. Mbele ya Allah ni kwa kile ulichokitoa umekitoa an tibi nafsin min kasbin tayyib, wewe mwenyewe umpendelea kukitoa, na kadhalika katika chumo ambalo ni la halali.
Qawluhu illa akhadhaha Allah ta'ala biyaminihi, anapoitoa tu Allah subhanahu wa ta'ala huipokea ile sadaka kwa mkono wake wa kulia. وهذا فيه إثبات اليمين لله سبحانه وتعالى، na hapa kuna kuthibitisha mkono wa kuume kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawlihi ta'ala wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi. Hizi mbingu zote Allah atazikunja kwenye mkono wake wa kulia. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na vile wanavyomshirikisha naye. والقاعدة عند أهل السنة، قاعدة أهل السنة، أن نصوص الصفات تمر كما جاءت. نصوص za sifa za Allah zapitishwa kama vile zilivyokuja katika Quran na Sunna bila kutia ta'wil ukafasiri kwa tafsiri ambayo si sawa. Wayu'manu biha kama waradat, nazaaminiwa kama zilivyo. Wa an yahdhara almar'u min tara'iqi ahli at-ta'wil wa subul ahli at-tahrif alladhina yujhiduna anfusahum fi lay hadhihi an-nusus wa sarfiha fi an dhahiriha. Asema na achunge mtu njia za ashabu at-ta'wil wa ashabu at-tahrif wanaobadilisha maana ya nusus za Quran na Sunna kwa maana kinyume na dhahiri yake, wakapeleka maana ya mbali kabisa na maana yake. Tena ufanye bidii wakajitesa nafsi zao katika kukunja shingo za nusus za Quran na Sunna na kuziondoa katika maana yake ya dhahir, wa ibadaha an ma'naha, na kuziweka mbali na maana yake. Za'man minhum annahum yuriduna tanziha Allah, wadai wao kuwa wanachokitaka ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. والنبي صلى الله عليه وسلم المتكلم بهذا هو إمام المنزهين لله عز وجل. Na Mtume sallam ndio kiongozi wa wale wanaomtakasa Allah, hakuna mfano wake. Kwa nini atumie neno hili basi? Ama alikuwa anatuwekea mtego ili tuteleze? Yani Mtume sallam alipotumia hili neno alikuwa amewawekea umma wake sehemu ambao watelezi waangamie waingie motoni? La, haiwezekani. Ikiwa ni Mtume sallam Allah amemsifu kuwa azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, yule aliye na huruma kwa umma wake aweza kuwatajia neno ambalo kuna wengine wataelewa hivi na wengine wataelewa vile, haingii hata kwenye akili timamu. Lakini jamaa wamerengwa na falsafa ya Yunan ya Wagiriki, wakaibeba wakataka kuitia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. ويكفي المسلم أن يسمع أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم وأن يؤمن بها كما جاءت. Yamtosheleza Muislamu akisikia maneno ya Mtume sallam akayaamini kama alivyokuja. Wayumirraha kama waradat, apitisha zile nusus za Quran na Sunna kama zilivyokuja. Wala yanshaghilu bisarfiha ila almaani albaidati za'man minhu annahu yuridu tanziha Allah, wala asifanye na kujishughulisha kubadilisha maana akaja na maana iko mbali kabisa akidai kuwa malengo yake ni kumtakasa Allah. Fanaqulu kama qala sallallahu alaihi wasallam, sisi twasema kama alivyosema Mtume sallam, illa akhadhaha biyaminihi, vile vile isipokuwa Allah atapokea sadaka ile kwa mkono wake wa kulia. Wa hadha fihi 'idhamu sha'ni sadaqa, na hapa tuona ukubwa wa jambo la sadaqa. ويجب أيضا في هذا المقام أن ينزه الله عن التمثيل. Na hapa pia lakini kuna tanabahi mzuri, ni wajib mtu kumtakasa Allah kutokamana na kufanana na yote katika viumbe wake. Allah hafanani na yote katika viumbe. Qala Allah Ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hana mithali yake, hana mfano wake chochote, na Allah ni mwingi wa kusikia na kuona. وقال تعالى ولم يكن له كفوا أحد, الله سبحانه وتعالى hana mfano wake yoyote yule.
Waqala ta'ala hal ta'lamu lahu samia, je wajua anayefanana naye anayetoshana naye katika sifa? Hakuna. Wala yajuzu an yakhtura bibali ahadin annaha mithlu sifati al-makhluq, wala haifai hata kupita kwenye akili yako kuwa hizi sifa ni kama sifa za viumbe. Fa inna sifati llahi almudafata ilayhi taliqu bijalalihi wa 'azamatihi, sababu sifa za Allah ambazo zimeegemezwa kwa Allah zalingana na utukufu wake yeye. Walqa'idatu 'inda ahli alilmi fi hadha albab, na msingi huo kwa ahli alilmi katika mlango huu, anna alidafata taqtadi at-takhsis. Nini maana al-idafatu taqtadi at-takhsis? قال فما يضاف إلى الله من الصفات يخصه ويليق بكماله وجلاله، بمعنى صفة zikiegemezwa kwa yoyote yule zalingana na yeye. Sifa ikiegemezwa kwa Allah basi yalingana na Allah na yamkhusu Allah, yalingana na utukufu wake na ukubwa wake. Wama yudafu ila almakhluqat min as-sifat yaliqu bidha'fihim wa 'ajzihim wa naqsihim, na sifa ikiegemezwa kwa kiumbe basi italingana na udhaifu wake na upungufu aliokuwa nao kiumbe. Kwa tukisema kwa mfano ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, al-istiwa'u ma'lum, yaeleweka istiwa nini, wal kayfu majhul, iko vipi sifa tujui sisi. Wal imanu bihi wajib, na kuamini ni wajibu kwa sababu imekuja katika Quran. Imekuja katika Quran mara nyingi na hakuna hata mara moja imekuja kwa lafzi isipokuwa ni thumma stawa ala al-arsh, imekuja hivyo hivyo. Haiwezekani dhahiri ya Qur'ani kuwa ni ukafiri, ni kufur kama wanavyosema baadhi ya ahlul bid'ah. Haiwezekani. Vipi dhahiri ya Qur'ani ni kufur? Vipi yani? Na kuna watu ambao wakisikia wataelewa katika dhahiri yake. Kwa ahlul bid'ah wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wao ndio waingia kwenye mtego mmoja mbaya sana, kwa sababu watafsiri sifa za Allah kwa tafsiri ambayo haijakuja la katika Qur'an wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano ukiwauliza nini maana ya yadun, wasema ni qudra, ni uwezo au ni neema. Tayib, Allah amwambia Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kipi kimekuzuia wewe kusujudia kile nilichokiumba kwa mikono yangu miwili? Ikiwa ni qudra, ni uwezo wa Allah, ndio maana yake itakuwa hapa ni qudra ngapi? Qudra mbili. Qudra zihesabika. Haya, nguvu basi, nguvu mbili, sio? Ni kipi kilichokuzuia wewe kusujudia kile nilichokiumba kwa nguvu zangu mbili? Nguvu za Allah zihesabika namna hiyo, waliyadhu billah. Taib, kwa neema, ni kipi kilichokuzuia wewe kusujudia kile nilichokiumba kwa neema zangu? Katika zote mbili hizi ilikuwa Ibilisi waweza kusema hata mimi ya Allah umeniumba kwa nguvu zako, na hata mimi ya Allah umeniumba kwa neema zako, kwani tofauti yangu mimi na Adam ni nini? Umeelewa? Na hapa Allah ataka kudhihirisha utukufu wa nani? Wa Adam juu ya Iblis. Kwa Iblis hakuumbwa na mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameumbwa na kun fayakun. Lakini Adam Allah asema lima khalaqtu biyadayya, huu ni utukufu Allah amempa. Na hata siku ya kiyama watu watakapokumtaka Adam aombe shafaa watafanya nini? Watataja hii sifa, khalaqaka Allahu biyadayhi au biyadihi, Allah amekuumba yeye, amekuumba wewe kwa mikono yake. Kwa hii ni miza Allah amempa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Jamaa pia hawataki baba yetu ana utukufu watu wa bid'a, wataka kumpokonya. Hawa jamaa hawana adabu hata kwa baba yao pia, hawataki kumpa ule utukufu Allah aliyompa. Kwa ukiangalia haiwezekani namna hiyo, hata ukatafuta shubuhati ngapi pia. Ndio kuona ahli sunna salafan wa khalafan waandika vitabu katika kuwarudi ahlul bid'a katika hili la kushangaza. Utaona watu wajinasibisha na haya madhehebu manne, Hanafia, Shafi'i, Malikia, Shafi'ia na Hanabila. Hawa maimamu wote hii ndio itikadi yao, bali wameandika vitabu katika itikadi yao hii.
Kuwa nusus waziamini katika dhahiri yake. Hakuna hata mmoja katika waima afuata akwali za watu wa bid'a, hata mmoja. Kuanzia al-Imam Abu Hanifa rahimahullah, al-Imam Malik rahimahullah, al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, alipata dhiki kubwa kutoka kwa watu wa bid'a katika hii masala al-asma wa sifat, al-Jahmiyya, Mu'tazila na wengineo. قال وتنزه ربنا تبارك وتعالى عن الشبيه والمثيل. الله سبحانه وتعالى ametakasika kutokamana na kufanana na yoyote. Qala ta'ala fala tadribu lillahi al-amthal inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ndiye anayejua, nyi hamjui chochote, hamujui katika sifa za Allah isipokuwa zile mlizotajiwa tu katika Quran. Na zipo vipi zile sifa? Hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah. Bakisha pale pale kwa kiasi ambacho Allah amekufikisha wewe, simama hapo hapo, usisongee zaidi hapo. Ukisongea zaidi hapo utaangamia. Usisongee zaidi hapo. Qawluhu fayurabbiha kama yurabbi ahadukum faluwahu au qalusahu hatta takuna mithla aljabali au a'zam. أي ما يزال الله عز وجل يضاعف له ثواب هذه الصدقة ويكبر حجمها حتى تكون مثل الجبل. Allah aendelea kuzifanya maradufu zile thawabu za ile sadaqa aliyoitoa mpaka kiwango chake kitakuwa kikubwa mfano wa jabali, na ametoa tende moja tu au mfano wa tende moja. قوله الفلو المهر والقلاص فتيان الإبل واحدها قلوص. قال الشيخ عبد الرزاق الفلو فلوه تضبط بفتح الفاء وضمها، pia waweza kusema fuluwahu, yote ni sawa. Alfalu walfulu kwa dhamma yote ni sawa. Kadhalika وضم اللام، لام يعني ضم، وتشديد الواو الفلو. وأيضا تضبط فلوه بكسر الفاء وإسكان اللام، فلوه pia ni sawa kama alivyotaja hapa katika Taju al-Arus. طيب، قال سمي فلوا من فليه عن أمه أي فصله عنها. Yule mtoto huachishwa mama yake anapofika umri ule akiwa bado mdogo. ولهذا يقال له الفلو ويقال له أيضا الفصيل، أي أنه بلغ سن الفطام عن أمه، ashafika umri ambapo aachishwa kunyonya kwa yule mama yake. والمراد بالفلو الصغار من الخيل، na hapa yakusudiwa farasi wadogo. Walahu inda ahli alkhayl sha'nun adhim, na farasi akiwa mdogo ana jambo kubwa kwa wenye farasi, wao ndio wajua zaidi. Wa makanatun fi nufusihim, ana cheo kikubwa katika nafsi zao, namna wanavyompenda yule farasi. Li'annahu yu'addu li ashya'in 'azima, kwa sababu huyu aandaliwa kwa mambo makubwa. Ikiwa ni wa mbio aanza pale kufundishwa, ikiwa ni wa vita kuanzia pale aanza kufundishwa polepole. Yu'addu liddifa'i wa mujabahati al-a'da'i, afugwe yule farasi na kulelewa kwa ajili ya vita kwa mfano. Fa'inayatuhum bihi ashaddu min inayatihim bibahimati al-an'ami au ghayriha mimma yurabba 'indahum, falahu tarbiyatun khassa, ولهذا خصه النبي صلى الله عليه وسلم بالذكر. Namna wanavyomshughulikia yule farasi mdogo ni tofauti na namna wanavyoshughulikia wanyama wengine wanaowafuga kama mbuzi, kuku, afwan bahimatul an'am, mbuzi, ng'ombe na wengineo. Huyu wana tarbia hasa namna wanavyomshughulikia, na sababu hiyo ndio Mtume salama hapa akamtaja. والقلاص فتيان الإبل أي الصغار من الإبل، وهذه كذلك لها شأن عظيم عند أصحابها. Pia ngamia, pia mfano ngamia mdogo, wale wenye ngamia wana inaya khasa, wanamshughulikia vizuri sana yule ngamia Mdogo, kwa kile walichomwandaa kwa ajili yake akiwa mkubwa. Qawluhu hatta takuna mithla aljabali au a'zam, hatta takuna ay tamra, ile tende ile moja aliyotoa, au ma yuadiluha, au kile ambacho ni mfano wa ile tende katika kima. Allah akilelea mpaka kiwe mfano wa mithla aljabal, ay yurabbiha Allah lahu hatta yajidaha sahibuha yawm alqiyamati mithla aljabal. Allah yuamlelea ile sadaka yake mpaka aliyetoa ile sadaka ataipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku atakapokutana naye siku ya kiyama mfano wa jabali kubwa. فالحاصل أن هذا الحديث العظيم المبارك يدل على فضل الصدقة حتى لو كان الذي تصدقت به قليلا. Hii hadithi dalili ya fadhila ya sadaqa hata ikiwa ile sadaka uliyotoa ni chache, ni kidogo. Faqad qala an-nabiy sallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a fala tahqiranna riyalan au khubzatan au ulbata halibin, usidharau hata shilingi moja kwetu. Rial kwetu hapa ni kama shilingi 30, lakini kwetu tunasema hata shilingi moja usidharau. Ingawa leo ukimpa maskini shilingi aweza kutupia nayo. Hawa wetu si maskini, hawa kwetu jamaa wako biasharani. Hawa juzi walivyofanya ile kaunti ya Mombasa, walivyofanya utafiti wakapata mtu mmoja kwa siku apata karibu shilingi ngapi? 20,000. Walikuja akazungumza, ndio na ile habari alikhwa walivyokuwa wakieleza, wakashikwa wale, sababu watu wasema mbona wanashikwa, waonea huruma, sio? Kumbe jamaa wana nini, sijui mwaita nini, almuhimu ni grupu ya watu wameungana, watu wako kazini, wale watoto wanawashika na watoto kukodisha. Mtoto siku moja kumkodisha pale pale azungumza, kumkodisha mtoto mmoja shilingi 3,000 4,000 kwa siku. Kwa hivyo aliye na mtoto kama yule akimkodisha kwa mwezi, piga 3,000 kwa mfano kwa uchache mara 30. Wewe unayekwenda ofisini na makalamu yako na madigrii yako upati hizo pesa unazipata yeye. Jamaa na 90,000 kwa mwezi, laki kwa mtoto huyo mkodisha. Sasa fikiria yule mkodishaji yule, kama amekodisha gari vile, yule mtoto sasa akitembea naye ndio senti zaingia, sio? Wale wasema kwa siku hamna takriban 20,000 kwa siku wakusanya. Mtu aweza kuona haiwezekani, wallahi haiwezekani. Mtu ankaa tu 20 20 20 20 50 100, pewa hivi pewa hivi. Wengine watoa zaidi, wengine watoa zaidi. Tuseme 10,000, labda pengine yule jamaa ameexaggerate, 10,000 tu kwa siku. Bimaana aweza kuandika watu na matai yao na makoti yao wawili watatu kwenye ofisi yake, kazi yake kufanya accounts zake tu, sababu kwa mwezi ana 300,000 4,000 zinakaa pale net, halipi ushuru huyo, ana cha ushuru wala nini, huyo anachukua tu anaweka sehemu yake. Lakini wewe ukimwona wasema ah, maskini yule, hapa hapa ameshikwa hapa. Sasa yule ukimpa shilingi yako ataichukua iangalie, kisha kurejeshea mwenyewe, asante, hiyo kaa nayo. Kweli haikubali, wallahu almusta'an. Lakini hicho kichache unachokiona hicho mbele ya Allah si kichache. Allah subhanahu wa ta'ala atakipokea akuwekee, kesho utaipata ni ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au mkate, hata kipande cha mkate usidharau. Umemnunulia maskini mkate ukampa, usidharau, ni kitu kikubwa mbele ya Allah. Au ukanunua chupa ya maziwa au pakti ya maziwa hapa kwetu, manake kule Arabuni wani chupa mara nyingi, hapa kwetu kila pakti ndio rahisi zaidi kutengeza. Kwa hivyo pakti ya nailoni ile yatengenezwa, wachukua kinunua ile moja ukaitoa sadaka, usidharau, ni ajiri kubwa mbele ya Allah. Au tamran, tende moja, umekuja mahali watu wamefunga ukaleta tende ukaziweka pale, ni ajiri kubwa mbele ya Allah.
فإذا أخرجها الإنسان بنفس طيبة, mtu akiitoa kwa nafsi nzuri, yani bimaana si watoa huku yuachukia. Hiyo ni sifa ya nani? Wanafiq. Wala yunfiquna illa wahum karihun, mbasi tu yatoa, lakini atoa mwenyewe akiwa roho yake baridi. Wa min kasbin tayyibin, katika chumo la halali. Usijidharau bwana, sadaka si lazima we mtu tajiri ndio atoe, la wallah, mtu yoyote aweza kutoa sadaka, si lazima iwe kitu kikubwa. Shilingi 10 tu ulionayo ukaitoa sadaka ni kheri kubwa hiyo, neema. Usidharau chochote katika kheri. فإذا أخرجها الإنسان بنفس طيبة ومن كسب طيب يبتغي بها وجه الله, kwa sharti wana ikhlas katika kutoa, wataka uso wa Allah. Rabbaha Allah lahu hatta yajidaha mithla aljabali au a'zam, Allah atailelea ile sadaka yako mpaka utaipata mbele ya Allah mfano wa jabali au kubwa zaidi kuliko jabali. Mpaka mtu aweza kushangaa, hii ya Rabbi nitoa wapi? Mimi sikumbuki kuwa na kama hii. Hii ni ile sadaka yako uliyotoa leo, Allah amlipa kubwa kabisa. Sasa hii ikiwa ametoa tende moja tu, kefu yule ambaye kila siku ajibidisha kutoa sadaka, hata kama ni kitu kidogo atoa, bila shaka na ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.